God is good and all the time, and that is nature. Wapendwa, ningependa wasalimu katika jina la Yesu Kristo. It's another day God has made. Karibuni katika channel hii ya Baba wa Imani TV. Na karibisheni katika moyo mkunjufu. Mungu azidi kuwabariki katika shughuli zenu, katika maboma zenu, katika kazi zenu. Mungu anatupenda. Kwanza kabisa ningependa kuwasalimu, salamu zangu zimfikie Ngala akiwa sehemu zile za Kajiado. Mwingine pia ambaye ningependa salamu zikaweze kumfikia ni Lilian Denderu. Lilian Denderu akiwa kule Kajiado. Pia salamu nyingine zikaweze kumfikia Jambii ukiwa kule sehemu za Nairobi. Mungu akaweze kukubariki. Pia salamu zingine zikaweze kufikia Tunu ukiwa sehemu zile za Kilifi. Bwana akaweze kuwa pamoja nawe akulinde. Salamu zingine pia zikaweze kufikia Joseph Msanzu ukiwa sehemu zile za Malindi. Mungu akuzingire na upendo wake. Mwisho kabisa kwa siku ya leo, Baraka Rogers Baraka ukiwa sehemu zile za Ribe Boys. Ribe Boys, Mungu akaweze kukuinua katika masomo yako na hatimaye ukaweze kupata ushindi. Basi kabla mambo yote tukaweze kuomba ili kwamba tukaweze kuendelea katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakushukuru wakati mwingine tena Bwana, tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe. Hatimaye Bwana, tusamee makosa zetu na dhambi zetu. Usitutie majaribuni, bali tukomboe na ule mwovu shetani. Mfalme wa amani, kumbuka watoto wetu, kumbuka jamaa zetu, kumbuka pia nchi yetu ya Kenya. Mungu, tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tumekosa sisi wenye wanadamu, tumekosa sisi wenye dhambi. Ututakase sawa sana upendavyo. Mfalme wa amani, bariki tuingiapo tutokapo. Waponye wagonjwa, mayatima na wajane, waende Mungu wao. Bwana, bariki kanisa lako takatifu, utayarishe kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Parapanda itakapolia, majina yetu yawemo katika ufalme wako, kitabu kile cha uzima, ili kwamba parapanda itakapolia tukaweze kurithi uzima milele pamoja. Nasema na asante. Bariki msikilizaji wangu, mtie nguvu na afya, patie uwezo akaweze kusikiza mawaidha haya, ili kwamba hatimaye kufanya kukata uamuzi, kukata ushauri wa kufuata Mungu wa kweli. Ni katika jina la Yesu Kristo ni maombi na kuamini. Amen. Leo tunaenda kuangalia kuhusu afya. Leo tunaenda kuzungumza afya, ya kwamba katika hali ya kumtumikia Mwenyezi Mungu lazima uwe pia na afya bora. Tunasema spiritual and physical health zinaenda pamoja. Yaani afya ya kimwili na ya kiroho zinatembea pamoja. Unapokula chakula cha tumbo, pia kuna chakula cha kimbingu, na vyote vinaandamana. Unapodhoofika kiafya, unapokosa afya nzuri, usipokula utadhoofika, na ukidhoofika hutaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu unless otherwise. Sababu afya ya kitumbo, afya ya kimwili na afya ya kiroho haziachani, zinaenda pamoja. Ndiposa tunasema kwamba pia vyakula, jinsi unavyokula, unavyoishi inaathiri maisha yako. Danieli, katika kitabu cha Danieli mlango ule wa kwanza wote tunapoangalia tunaona ni himizo, kitu ambacho kinajitokeza pale. Danieli, kuna mfalme anaenda Yerusalemu, anateka mji wa Yerusalemu, anateka nyara. Baadhi ya vijana wanapatikana wamefika Babiloni na wanachaguliwa wane, mmojawapo akiwa ni Danieli. Tunaona kwamba mfalme Nebukadneza anawachagua ili kwamba akaweze kuwa watu wa muhimu katika nchi ile ya Babylon, the Babylon government. Na kwa sababu anataka kuwaweka katika hali ya Kibabiloni, kuna vyakula ambao anataka kwamba akaweze kuwaimarisha na akaweze kuvichukua. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Danieli waliweza kuwekwa katika, walikuwa wafugwe ama wapatiwe vyakula kwa muda wa miaka 3, ila walazimu kutokula vile vyakula vya kimfalme, na wakaomba yule msimamizi ambaye alikuwa amepatiwa akaweza kuwasimamia katika hali ya vyakula, akawaomba siku 10 wakaweza kula mtama na maji na asali. Nataka kusema nini? Katika afya, katika vyakula ambavyo tunakula katika hali zetu za kila siku zinachangia pia katika mawazo yetu na jinsi tunavyokuwa, tabia zetu zinachangiwa pia na vyakula. Kwa hivyo Danieli aliazimu kutokula. Msimamizi alikuwa na wasiwasi, ila Danieli alimwambia kwamba walikuwa wana elimu ya kutoka kule Mungu wao wa Yerusalemu, na walipofika Babiloni, Babiloni walikuwa ni nchi ambayo inaabudu miungu, walikuwa ni nchi ambayo inaabudu miungu. Kwa hivyo walikuwa na vyakula ambavyo unapoangalia na Mungu wao wa Yerusalemu wa kweli wa Israeli, basi ilikuwa ni najisi mbele za Mungu. Na Danieli na wenzake hawakutaka kujinajisi miili yao. Kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu cha Counsel on Health, anaitwa Ellen G. White. Counsel on Health, page 173, anazungumzia mambo matatu: exercise, air and sunlight. Yaani mazoezi, hewa safi na mwangaza wa jua. Ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mazoezi. Ni vizuri sana kufanya mazoezi ya kimwili. Teknolojia imeongezeka sasa hivi na usafiri umeongezeka. Ukitaka kwenda usafiri kwenda Ulaya, unapanda ndege. Ukitaka kwenda Nairobi ama mahali popote pale, kutoka point moja hadi nyingine, sehemu moja hadi nyingine. Zamani zile ilikuwa wanatumia miguu, unatembea kwa miguu au kwa wanyama, unaweza tumia farasi ama punda. Lakini sasa hivi kumekuja, kwa sababu teknolojia imeongezeka, maarifa yameongezeka, tunaona kwamba usafiri umeongezeka, pikipiki zimekuja, magari yamekuja, ndege zimekuja. Mwanadamu amekuwa na muda mfupi sana wa kufanya mazoezi, na hiyo imeathiri. Ukikosa mazoezi inaathiri afya yako. The chief is not the only reason why many becomes invalid is that the blood does not circulate freely and the changes in the vital fluid which are necessary to life and health do not take place. Yani the circulation of the blood inatakana ikaweze damu inatakana ikaweze kutembea vizuri katika miili yetu. Na tunapokosa kufanya mazoezi, basi ile damu haiwezi kutembea vizuri, kwa sababu damu tunajua kwamba inatembea mwili wote, inapitia katika moyo, inasafishwa kwa wale ambao wamefika hali ya kiafya. Damu inazunguka, inapitia katika moyo ambayo inasafishwa ile chafu na inakuwa safi na inarudi tena kwa mwili. Kwa hivyo unapokosa kufanya mazoezi, damu katika mwili haiwezi kutembea vizuri. Damu haiwezi kufanya nini? Kutembea vizuri. Anaendelea kusema kwamba they have not given their blood, their bodies exercise, nor their lungs food, which is pure fresh air. Kwa hivyo chakula cha lungs, mapafu, ni hewa safi. Hewa safi. Kama vile tunavyoona chakula cha kibofu ni hewa. Unachukua kibofu unapuliza, kinafura, hiyo ndio chakula cha kibofu. Unataka kujua ni kibofu kizuri, unapuliza. Kwa hivyo lungs zetu pia Kwa ajili ya afya bora zinatakana zikaweze kupata hewa safi, zikaweze kupata hewa nini? Safi, fresh air. Therefore, it is important for the blood to be vitalized and it pure pursue its course sluggishly through the system. The more we exercise, the better will be circulation of the blood. Kwa hivyo the more tunafanya mazoezi, unacheza mpira, yapo mazoezi mengi mno sana. Nimesema kwamba usafiri upo na umetufanya kuwa walegevu mno. Unapanda pikipiki, unaona kwamba sasa hivi pikipiki zimekuwa nyingi, bodaboda zimekuwa nyingi. Unapotoka kwa nyumba yako unaita bodaboda ama unaita taxi, kama unaweza kupata taxi ama Uber, unaenda pointi moja hadi nyingine. Ukifika pale unapanda lifti mpaka kwa ofisi kwako. Ukifika ofisini unakaa. Unaona sasa, ushaona sasa. Kwa hivyo tunakosa muda wa mazoezi. Nimesema kwamba exercise, hewa safi na nini na mwangaza. Kwa hivyo mazoezi ni muhimu katika miili yetu, tukaweze kuwa na muda wa kufanya mazoezi. Aidha utembee, tenga muda ukaweze kutembea, ama uende kulima, ama ucheze kidogo mpira, ili kwamba mwili ukaweze kutoa jasho, damu ikaweze kutembea vizuri katika miili yetu. Na pia hewa safi ni bora, si hewa tu, fresh air is very important to our body. Yaani hewa safi, kupumua hewa safi ni vizuri sana. Na unaona sasa hivi nchi nyingi wanasema kwamba hewa imeweza kuchafuliwa kwa sababu ya factories nyingi. Unakuta kwamba wale ambao wanaishi mijini ambao wanakaa towns, unaona kwamba zile hewa zimekuwa polluted, zimechafuliwa na moshi wa magari, moshi wa takataka, kelele. Kwa hivyo wanaambiwa na sheria kwamba wale ambao wanaishi mashambani wana afya, wanapata hewa safi kuliko kwa wale ambao wanakaa mjini. Kwa hivyo hata kama unakaa mjini kwa ajili ya kazi, pia wakati mwingine ni vizuri ukaweze kupata nafasi ya kutafuta hewa safi ambao unajua utaipata wapi. Itasaidia katika hali ya nini? Hali ya mili. More people die for want of exercise than through over fatigue. Yaani watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa kufanya mazoezi tu. Kwa hivyo utapokosa kufanya mazoezi, magonjwa mengi yanakuja. Ndio utakuta kwamba madaktari wengi wanatushauri kwamba tukaweze kufanya mazoezi mara kwa mara. Very many more rust out than wear out. Those who accustom themselves to proper exercise in the open air will generally have a good and vigorous circulation. We are more dependent upon the air we breathe than upon the food we eat. Men and women, young and old, who desire health and who would enjoy active life should remember that they cannot have this without a good circulation. Whenever their business and inclination, they should make up their minds to exercise in the open air as much as they can. So it's very, very important to have an exercise in an open air. Yaani tukaweze kufanya mazoezi haya katika hali ambayo kuna uwazi, mahali ambapo pako wazi, mahali ambapo unapata hewa safi, ni kwa uwanja, si mahali ambapo pamefungika sana, mahali ambapo kuna, utakuta hata madarasa ambao wanafunzi wamekaa wanasomea, si vizuri yawe yamefungika. Natakana kawa kuna ventilation, madirisha yako wazi kwamba hewa ikaweze kuingia na kutoka. Hata makanisani ambapo tunaabudu tukaweze kuwa na mahali ambapo tunakaa hewa ambayo ina hewa safi ambayo inapita. Iwe ni nyumba ambayo uko nayo, pia si vizuri ujenge nyumba kama yai haina dirisha hata moja. Hapana, ni mlango tu wa kuingia. Hapana. Unapojenga nyumba zetu pia tunafaa tunapozijenga tusijenge kiasi ya kwamba yapo na madirisha, yapo mlango, ya kwamba Una wakati mwingine unafungua curtains ili kwamba hewa safi ikaweze kufanya nini? Kuingia. Hata nguo zetu tunazozifua pia wakati mwingine zinahitaji fresh air, inahitaji pia sunlight kuweza kuzianika nje. Unakuta nguo ambayo umeweka kwa nyumba, umefua, umeweka kwa nyumba, haipati mwangaza, haipati fresh air, inaweza kutusababishia pia nini? Inaweza pia kusababishia magonjwa. Some invalids become willful in the matter and refuse to be convinced for the great importance of daily outdoor exercise, whereby they may obtain a supply of pure air. For fear of taking cold, they persist from year to year in having their own way and living in an atmosphere almost destitute of vitality. Wapendwa, haya mambo matatu ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tukaweze kutafuta, tukaweze kufanya mazoezi, tukaweze kutafuta hewa safi na tukaweze kutafuta pia mwangaza wa jua. Jua la asubuhi linaweka, wanasema vitamini. Kuna vitamin fulani ambayo tunapata, wanasema ni D katika mwili yetu. Kwa hivyo jua linasaidia katika kutengeneza vyakula katika miti, pia katika miili yetu pia ni muhimu sana, linasaidia kutupatia vitamini D. Mungu anatupenda na anatupata hizi vitu aliviumba ili kwamba zikaweze kuwa na msaada mkubwa mno. Alimuumba mwanadamu akaweze kulima. Pia kulima ilikuwa ni zoezi, mwanadamu akaweze kufanya zoezi, mwili wake ukaweze kutoa jasho na ikaweze kumsaidia afya yake. Tuangalie afya zetu, tujichunge katika afya zetu. Vitu hivi vidogo vidogo ambavyo tunavipuzilia zinaweza kutuathiri na kutuletea magonjwa ambayo hatimaye tutaenda kununua dawa ili kwamba tule na iweze kutupona. Wanasema kula vizuri ili kwamba afya yako iweze kuimarika. Tusikule kula chakula kama dawa, tusikule dawa kama nini? Kama chakula. Kula chakula kama dawa, usikule dawa kama chakula. Kwa hivyo tusingojee mpaka wakati ambao tutakuwa tunakula dawa sasa kama chakula sasa mara tatu. Hapana. Tuko na nafasi, uko na nafasi, huenda ulikuwa hujui, umejua. Na kwamba ulikuwa unajua, jua zaidi na kuweza kukumbushana katika hii hali ya health tips, na Mungu akaweze kukubariki unapoangalia afya yako, unapotunza afya yako. Ninakuhitaji, tunahitajiana. Mungu akaweze kukubariki, ukaweze kuwa na afya bora. Mungu akuimarishe katika afya yako. Angalia unavyo upate hewa safi, mwangaza, na pia ufanye mazoezi ya kutosha. Mungu akaweze kukubariki. Bye bye. Hadi wakati mwingine tuonane. Amen.